الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. As'ada Allahu ayyamana wa ayyamakum wa kullu amin wa antum bi alfi khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, siku ya Idi imeingia. Tunayo furaha, tunayo bashasha kwa kuwapongeza nyinyi na kuwapongeza waumini wote kwa kujaaliwa kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiona na kuidiriki siku hii ya leo. Watukufu wa Islamu, siku ya Idi ni siku ya ushindi. Siku ya Idi ni yaumul intisar, siku ya ushindi, siku ambayo leo hii waumini wa kweli wanakaa na kufurahi kwa sababu ya ushindi walioupata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ushindi wa vipi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mambo ambayo sisi tulikuwa tunahitajika tuyafanye, ibada ambazo tunatakana tuzifanye, ikiwemo funga, ikiwemo visimamo vya swala, ibada za swala za usiku na ibada nyingine, dua na dhikri mbalimbali ambazo tulikuwa Mwenyezi Mungu anahitaji sisi tuzifanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo ikiwa ni siku ya Idi, mwanadamu unakaa unafurahi, unafurahia ushindi wa yale ambayo umeyachuma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama kweli wewe ulikuwa umechuma yaliyokuwa yanastahiki ndani ya mwezi wa Ramadhani, leo hii ni yaumul intisar, ni siku ya ushindi, ni siku ya furaha kwako wewe kutokana na kuweza kumshinda Iblis katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani. Tuangalie watukufu wa Islamu, jana tu tulikuwa tunaitamani Ramadhani, tumekaa sote tukiwa tunatamani mwezi utatoka lini, mwezi utaandama au hautoandama, lakini leo hii Ramadhani imetuondoka. Ayyama ma'dudat, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, ni siku ambazo zinahesabika. Hii ni ibra, haya ni mazingatio kwetu sisi tufahamu kwamba huu ulimwengu sio wetu, huu ulimwengu tunapita, huu ulimwengu unaondoka, ni dunia yenye kuisha, adunia fania, dunia ambayo inaisha. Ndani siku 30 zimekuja na kupita kama vile upepo, lakini wanadamu tunahadalika, wanadamu tunasahau, wanadamu tunaghafilika na kurejea kumuasi Mwenyezi Mungu baada ya mwezi wa Ramadhani. Leo ni siku ya ushindi, siku ambayo vitabu vyetu tuvieke. Je, tumefanya nini katika mwezi wa Ramadhani? Muangalie Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin alayhim salamullahi alayhima, jinsi gani anavyoabiri mwezi wa Ramadhani baada ya kuwa umeondoka. Katika dua yake ya kuuaga mwezi wa Ramadhani anasema kwamba assalamu alaika, amani iwe juu yako wewe mwezi ambaye kama wafatta alaina bil barakat, kama ulivyofika kwetu sisi na baraka. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa una baraka, mwezi wa Ramadhani ulikuwa una kheri. Katika riwaya Mtume Muhammad, anfasukum fihi tasbihi, pumzi ambazo tulikuwa tukizivuta ndani ya mwezi wa Ramadhani zilikuwa ni tasbihi. Wanaumukum fihi ibada, usingizi ambao tulikuwa tukilala ndani ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni ibada. Leo hii mwezi huu hatuko nao, leo hii mwezi huu umeondoka. Al-Imamu Zainul Abidin anasema waghasalta anna danasa al-khati'ati, na vile vile mwezi ambao uliosha kwetu sisi uchafu wa makosa. Je, mimi na wewe ni miongoni mwa wale ambao mwezi wa Ramadhani uliwaondoa uchafu wao? Tukijigundua kwamba sisi ni miongoni mwa watu hao, basi sisi tusherekee ushindi siku hii ya leo kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutusafisha na makosa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini tukijigundua kwamba hatupo katika fungu hilo, tunasherehekea kitu gani? Tunafurahia kitu gani? Na ndiyo maana Ali bin Abi Talib alayhi salam katika maneno yake, katika riwaya yake anasema kullu yaumin, kila siku ambayo la yu'sa Allahu fi, Mwenyezi Mungu asiwi fihi, katika siku hiyo, fahuwa idun, basi siku hiyo ni siku ya Idi, akimaanisha kwamba Idi ni kwa wale Ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu, waumini wa kweli, waumini hasa hasa, sio Idi kwa kila mtu. Angalia Alimamu Zainul Abidina katika kipengele chengine cha dua yake ya kuuaga mwezi wa Ramadhani anasema: assalamu alaika, amani iwe juu yako, min matlubin qabla waqtihi, la ilaha illa Allah. Kutoka huyu mtu, huu mwezi ambao unatakwa, unahitajiwa kabla ya kufika kwake, la ilaha illa Allah. Shaaban, kwanza Rajabu watu wanakuwa na maandalizi kwa ajili ya Ramadhani. Shaabani watu wana maandalizi, wanautamani mwezi wa Ramadhani utafika lini? Min matlubin qabla waqtihi, waumini wa kweli wanauhitajia mwezi wa Ramadhani ni lini utafika. Wa mahzunin alaihi qabla fautihi, na vile vile kabla huu mwezi haujaisha watu wanahuzunika, mwezi wa Ramadhani unaondoka, mwezi ambao ulikuwa ni kheri, ilikuwa ni baraka. Hata pumzi kama tulivyosema tunazozitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani zilikuwa ni ibada. Angalia leo hii, sawa, huu ndio mwezi kwa wale ambao waliweza kuyafanya yale yanayostahiki. Leo hii kwa wao ni siku ya Idi, wafurahie ushindi waliopata. Katika kipengele chengine anasema kwamba assalamu alaika, amani iwe juu yako, kam min suin surifa bika anna, la ilaha illa Allah. Ni maovu mangapi ambayo tulikuwa nayo, lakini kwa baraka zako wewe mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu yale maovu yetu yote ameyaondoa. Angalia hawa watu wa namna hii wanastahiki kusherekea ushindi wao ndani ya siku hii ya Idi. Wa kam min khairin ufidha bika alaina, na ni kheri ngapi ambazo Mwenyezi Mungu amezimimina kwetu sisi kwa baraka zako ewe mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi leo umeondoka, huu mwezi hatunao tena, huu mwezi umeshatupa mgongo. Cha ajabu watu wanafurahi, watu wanasherehekea. Jamani, tusisherehekee kwa kuondoka mwezi wa Ramadhani. Hatuna haki ya kusherehekea kuondoka mwezi wa Ramadhani, bali tunachotakikana sisi tufurahi ushindi tulioupata kwa wale waumini wa kweli, kama kweli ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tuliutendea haki yake, mwezi wa Ramadhani tuliyafanya yanayostahiki, ibada zetu tulizisimamisha barabara ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo tufurahie ushindi, leo tusherekee ushindi, leo tufurahi kwamba tumeweza kuongeza kitu katika hesabu yetu, na si kwamba eti tufurahi Ramadhani imeondoka basi sisi tuko huru. Leo watu wanapata nafasi, wanaenda mabeach, wanaenda dance, wanaenda clubs, wanaenda. Leo hii ndio watu kama wamefunguliwa ufuska, watu wanamuasi Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Nani aliyekuambia siku ya Idi ni siku ya kufanya maasi? Nani aliyekuambia siku ya Idi ni siku ya kuweka appointment kwa ajili ya kufanya uzinzi, zinaa, uasherati? Nani aliyekuambia maneno hayo? Siku moja Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi alikuwa akipitapita katika siku ya Idi, basi akakutana na mtu mmoja akiwa anafurahi, yadhhak, akiwa anacheka ndani ya siku ya Idi, kaannahu murtah, kama vile ni mtu ambaye ana raha. Fanabahahu Ali bin Abi Talib, akamzindua yule mtu. Baada ya kumzindua, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, laisa lidu liman labisa aljadid, siku ya Idi haikuwa ni siku kwa yule ambaye amevaa kivazi kipya. Laisa lidu biman labisa aljadid, si idi kwa yule aliyekuwa amevaa kivazi kipya. Wa innama lid liman amina alwaid, bali idi ni kwa yule ambaye amesalimika na adhabu ya siku ya Kiyama. Ali bin Abi Talib anataka mwambie Idi ni kwa yule ambaye nafsi yake ndani ya mwezi wa Ramadhani aliitoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu nafsi yake siku ya Kiyama asiingize katika moto wa Jahannam. Hii ndiyo Idi. Idi si siku ya kushindana kuvaa maabaya mapya, kila mmoja ataonyesha kwamba mume wake amemnunulia abaya, basi leo hii watatoka watakuwa wanashindana kwa kuvaa maabaya, hali ya kuwa kuna watoto mayatima hawana hata nguo ya kuvaa siku hii ya leo, hawana sehemu ya kula, hawajui ndani ya siku ya leo ni kitu gani watapata watatia katika mdomo. Wewe leo mnashindana kuvaa maabaya, mnashindana kwenda Coco Beach, mnashindana kwenda wapi? Eti ni siku ya Idi, mmekuja mnabidi mfurahi ndani ya Idi. Idi haifurahiwi namna hiyo, Idi haisherekewi namna hiyo. Kullu yaumin, kila siku ambayo la yusa Allahu fihi, Mwenyezi Mungu asiwi Katika siku hiyo ya Idi fahuwa asiwi katika siku hiyo fahuwa idun, basi siku hiyo ni siku ya Idi. Mujaddadan asada Allahu ayamakum bidhikra hadha alfarah wa bidhikra hadhihi alayam, ala wa hiya ayamu Eid Said alfitr, wa kullu amin wa antum bialfi khairin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.